Usiniletee mtu wa kimoja chali. Niangalie kwanza nilivyo.
I wonder.
Nahitaji kuridhishwa.
Eh?
Sio, unanielewa? Sio mtu unafika anaanza kunipakapaka shombo, sitaki. Kingine, yaani akinifurahisha nampa milioni 2 siku 3.
Milioni 2?
Yeah, siku 3. Na vishopping vidogo vidogo nitamfanyia.
Kazi ipo.
Wewe na uhakika nao na huyo mtu unayeniletea. Hela sio tatizo.
Unaona Yupo.
Pesa sio tatizo.
Huyu anaitwa mtu wa ndondo, mtu wa kazi kweli. Huyu hajawahi kunifelisha. Tushaenda Iringa, Mwanza, Shinyanga.
Anaweza
huko vijijini tukaenda Kaliua huko.
Yaani sitaki uniletee mtu mlenda mimi hapa. Nataka mtu kweli. Mimi mshangazi unaniona. Nataka mshindo.
Oa Alex.
I wonder.
Oa, uko wapi mwanangu leo? Mbona unachelewa kupokea simu ndugu yangu? Umekula mchana? No. Swali gani kwani unajua wewe? Kuna mchongo. Kuna mchongo.
Leo kazi ipo. Kazi ipo.
Ah, yupo pale. Sasa wewe nisubiri hapa, mimi ngoja nikamchukue. Wewe mimi naenda kumchukua. Sema nilia hata 200,000 basi kwa hapo.
Nakupa hela?
200,000 tu.
Siwezi kukupa hela mpaka nimuone.
Mtu wa kazi yule.
Yaani nimuone yaliyomo yamo na yasema yamo. Nimuone anivutie. Hela sio kitu.
Wewe una imani na mimi?
Hela kitu kidogo sana kwenye hii kitu tunaofanya mimi na wewe.
Yaani akiharibu niite mimi mwenyewe mkali.
Ndio kweli mama, nataka unifie.
Wewe mbaya.
Toka hapa.
Wewe mkali kwenye kazi.
Ah, wewe hapa.
Ah, sikia ngoja basi wewe pale bwana, nilikuwa nakutania. Sasa wewe unakuchangamsha kidogo. Tajiri umepoa, tajiri lazima uchangamshe mzunguko. Mungu wangu wewe. Basi nisubiri ngoja nikamchukue mshikaji.
Haraka. Wewe na mtu anayeeleweka huko. Aeleweke.
Mtoto umeniteka kalo nije kupaka kelelo pa mtoto umeniteka, mtoto umeniteka na kula paka mate, njoo nipe katelelo kate. Mtoto
Alex.
mtoto umeniteka kama
Wewe. Wewe muziki wapi na wapi?
Ah, sasa nimeweza kumwona vibe mzee. Mimi na mistari hapa.
Wewe msanii.
Eh?
Una ndoto kurudisha Grammy Tanzania?
Alafu mimi ndo mnakatishaga tamaa, alafu mwisho wa siku bila mimi singetoka huo ndo
Muziki wa kupeleka popote. Wewe utaimba miaka bubu utakuwa uende wapi?
Na ndio maana sema wanipigia simu kwa yani nilikuwa sasa simu inakata na sasa milioni 2.
Sawa, tuachane na hayo. Mimi kuna mchongo unaoleta hapa. Kwa kuna issue mwanangu ya milioni 2 kama nilisikia muda wewe unaongea na wewe.
Issue gani kaka?
Sasa leo unaniuliza issue gani? Wewe kazi yako mjini. Wewe unajiuza.
Kumekucha, kumekucha.
Wewe nasema mambo yako wewe.
Nataka niongee kwa sauti. Kuna mzigo, kuna boma hilo. Mmoja mkali, mshangazi ana hela. Picha linaanza kwanza, kaja pale na gari pila ya mwaka mbele.
Sasa.
Ah,
Hebu nipe mchawi
milioni 2 ametoa Mama Amina. Au Mama Juma kula angetoa milioni 2. Sasa nakupaka 300,000 yenyewe na kulipa nusu nusu kama la vikoba.
Alafu ile show ya mwisho sisi pia Iringa, nimepeleka moto lakini mwisho wa siku nimepeleka 50,000, 50,000 mjini.
50.
Ah, wewe sasa kama watoto sikuwasimamia na sikuwale, siamini kabisa. Yaani sikuamini.
Sasa hivi na mchongo wa hela ndefu milioni 2, yeye mwenyewe kaahidi, kaniambia mimi sina shida ya pesa. Shida yangu moja. Ninataka mwanaume ambaye yuko strong. Yaani nataka nipelekee moto. Nataka nishone.
Acha masiala, acha masiala.
Ah, anakwambia mimi sina shida ya hela. Anakuja mwaka mbele, mimi nimemwacha kule. Mimi sina kupiga simu na nataka uje. Ila baada ya kuona mimi na wewe hatuelewani, nikasema ngoja nimfuate na yeye bwana anisubiri.
Sikia, unajua simu time kwa kama inakata siku ile kweli na chat wewe
Ndio maana nikasema ngoja nimfuate mshikaji, nije naye mimi ndio mara nisubiri.
Mshangazi.
Baba mshangazi kwanza ana shape. Mkali, mzuri. Yaani pale mwanangu hata bure napiga. Sasa usipige bure tutakufa njaa.
Kwa hiyo hapa yani tuna
Cha kukifanya. Mimi nimekufuata hapa tuondoke. Hapa inabidi unaenda wapi babu?
Fresh tu au
Unaenda kwa mama Ashura hivyo? Hivyo unaenda kwa nani? Hizi nguo na mama Ashura 1.5.
Nguo Nguo tunapata hapo mzee.
Unaenda kwa mshikaji pale.
Kaka yule 50,000 yake pale hujamalizia.
Kwani ile show ya Iringa ukulipa?
Ah. Unajua kama nimerudi mjini 50,000.
Sasa ungegawa 25,000.
Ah, kama wewe sasa vipi bana? Sasa hapa ishakuwa tatizo hili. Nguo ndo Au sio tupende tu vipi?
Sikiliza. Tunaenda kwa mshikaji pale pale. Ndio tunamfuata na mimi nitamvuta pembeni, niachie mimi. Mimi na uhakika na ile issue babu, ile issue ya hela. Mimi niachie mimi.
Kwa mama na gari.
Ah, baba mwaka wa mbele sio gari tu, gari ya mwaka wa mbele.
Anasema nataka show.
Anasema nataka kijana. Tena nataka nikae naye siku ya kwanza. Nikiona ananiridhisha nitakaa naye siku ya pili mpaka siku ya tatu.
Hata masiara.
Sasa kaka, ukitoka hapo unanunua kiwanja Mbagala kule.
Hii wiki mbili sijapiga show yote kaka.
Usipopiga wewe show na mimi nakufa njaa.
Wala hatuna muda. Kwa wapi?
Sikiliza. Twende kwa mshikaji ukachukue nguo. Tukitaka kuchukua nguo, moja kwa moja tunaenda kwake.
Mama,
Achana
ah, baba ana hela.
Nakwambia mziki wa kupeleka popote. Ila ile issue.
Ah, wewe mwenyewe uko hapo ya mzigo wa viungo.
Yeye kwanza azunguka pale. Unanionaje?
Acha masiara.
Sina shida ya pesa.
Acha masiara.
Mimi nataka mwanaume anayepiga show. Sasa nikamwambiaje? Ukishindwa nitakuja mimi.
Acha usenge na uko acha wakibao.
Hata demu mzuri hata mimi mwenyewe.
Zetu kwa.
Wa mwanao hapa Blaki mtumbadi. Mtumbadi mwanao hapa. Vipi mwanangu? Umelala?
Nilikuwa nimelala.
Sasa sikiliza mwanangu. Bwana mchongo mwanangu, nataka unisikili hapa mwanangu.
Mchongo gani tena?
Umeona mwanao pale? Nipe hai basi kwanza mwanao.
Afu wewe last time nilikuwa nakutafuta wewe mwanangu wewe. Afu wewe mwanangu umekujaje na mshikaji? Mshikaji ananikimbia kila siku.
Anakimbia kisa nini?
Hela yangu wewe rasta, nataka hela yangu ujue.
Sikiliza sasa wewe.
Tulia Usolve vipi?
Mimi nitasolve, mimi nitasolve.
Wewe unamlipia?
Mimi nalipa hela. Shilingi ngapi namdai?
Namdai 50,000.
Nakupa 150,000.
150,000.
Nakupa 150,000. Sikiliza sasa mchongo.
Nipe 150,000.
Tuazime nguo mwanangu. Na show mshikaji akaua afu.
Nani yani wewe unakuja kumwombea yule?
Ah, mimi simwombei. Mimi ndio na shida nazo. Alafu tukishaua mchongo.
Ah, wewe
mimi nakuletea 150.
Wote lenu moja wewe na yule rasta wewe.
Sasa naye mwanangu mimi alikataa.
Ah, mnazingua kichizi.
Wewe niamini mimi shika kwanza hii hapa 50,000. Kuhakikishia kama mimi sina shida hela ndogo ndogo. Shika. 50,000 kwanza weka mfukoni. 50 weka mfukoni. Alafu sasa hiyo mimi nakuletea 100 keshi. Tupe mazingira basi mwanangu naye. Mwanangu wa kweli. Mwanangu wa kweli. Mwanangu wa kweli.
Sema wewe rasta wewe mwanangu unazingua kichizi, uonekane yani ukija hapo ukichukua mzigo ukiondoka sijui ukirudisha unampa mdogo arudishe. Kwa hiyo leo mnachukua mzigo wa aina gani?
Ah, kaka nataka tupige vitu vya Kinigeria.
Vya Kinigeria.
Nataka nipige kitu cha alichokipiga Davido. Unajua alichokipiga Davido kwenye harusi yake.
Unajua ile unajua nguo moja nafanya 70,000 ujue.
Ah, sasa wewe mwanetu bwana.
Kama unachukua mbili hapo 140,000.
Wewe mwanangu bwana.
Sio kesi.
Mimi nakuletea 100 hiyo.
Poa, haina noma, mtaniletea 100 hiyo hiyo.
Wewe sio
Mwambie afu yule mwanao yule.
Chana naye mimi simekuja mimi pacha mara kama anitupa pacha. Pacha habari mimi si nimeacha kwenye gari yake ipo pale. Umeona yeye pale.
Ndio. Sikia, kimoja. Huyu sisi wanaume tunaelewa, unaelewa.
Mimi naelewa.
Huyu sisi hapa, ngoja tusiende kule. Yaani wewe mshtuaje huko, wewe nifuate mimi.
Yaani nikamlete hapa hapa. Unajua bosi yule. Mwacha hapo
Mshikaji yupo hapo nyewe sisi sasa sisi tuvimbe, yani sisi tuvimbe.
Tunavimbia kazi zetu za kujiuza.
Ah, unasikia? Sisi tuvimbe, yani sisi wanaume kwa hiyo kuna tuvimbe, yani sio kwamba kila yani atoke kila siku basi ndo tuende yani kwetu tufuate.
Mimi nakuelewa. Kwa hiyo unataka tuvimbe kwa kazi yetu ya kujiuza.
Tunajibrandi. Tunajibrandi.
Kaka, usilete mambo ya muziki kwenye hii biashara.
Ah, wewe
Bali kwenye muziki kaka.
Ah, wewe mwambie aje hapa. Wewe bwana jamaa huko. Mimi najibana.
Wewe jibane hapo basi, mimi namfuata chapa hapo. Mama sio mengi, tusipoteze muda. Tukianza hapa mambo ya muziki, tutapiga kelele hapo tumaliza.
Bwana
Wewe hapo mimi naenda kumchukua chapa.
Wewe kama umebana jamaa ipo. Mimi hapa nimetulia, mimi na sababu na vimba.
Usilambe sasa lips, ataona na wewe kama mna chips. Nakuja chapa hapo. Nishakuja naye yupo pale. Tena ukamuone. Kwanza ukimwona tu ana marasta fulani kama Bob Marley. Mtu mwenyewe huyo hapo. Umeona kwanza? Hizo rasta kama mtu wa Nigeria. Kama Bob Marley. Ah. Moji. Oa, vipi mwanangu mtu wa ndondo?
Leo
Kwa ndondo hapa. Mtu wa kazi, kazi chafu. Kwa mali hiyo hapo. To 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 to. Milioni 2. Sister, sister.
Ukuja kama ni sister yangu jamaa wewe.
Sasa mimi ningejuaje? Mimi yani
Wewe sio kwa sababu yule ni sister yangu unaona.
Sasa hata kama ungekuwa wewe picha kaka ungemkumbuka. Mimi nimekutana naye mtu anaeleweka, nikajua kabisa mimi nimeunganishiwa na yule mshikaji yule anaye sio tu kujiuza.
Dada yako kumbe naye anaishi kupitia vibenteni, anapenda vitoto vidogo vidogo. Mimi babu kwanza kwenye picha na pale unadhani hata kama
Sister ni kabisa tumbo moja, huyo ni sister.
Achana kwanza na mambo ya sister kaka. Tunalipaje hiyo hela na tumemdanganya kule jamaa rafiki yangu.
Sasa ndio mimi nitafanyaje? Mimi nitafanyaje?
Eh?
Hizi nguo. Hizi nguo kwa nini wewe?
Ngoja, mimi sibebi nguo. Utarudisha mwenyewe.
Sasa nguo
Utarudisha mwenyewe. Mimi sirudishi nguo. Mimi sirudishi nguo, shika na daftari yako, nenda kaimbe muziki. Mimi hiyo kazi mimi sifanyi. Wewe. Alovaa analipa deni. Alovaa nani?
Hizi nguo wewe maana kwa nani amekupa?
Nani mimi?
Wewe nani
Mimi ndio nimevaa.
Wewe ndio elfu 50.
Lazima mimi kulipia deni la Iringa, deni la Iringa. Mimi siondoki na nguo. Mimi siondoki. Shika na daftari yako muziki, mimi sitaki kaimba muziki yako. Mimi siondoki na nguo na deni kuliko poa bwana.